Inaitwa kausha damu. Sasa mikopo hii ambayo unakopa 100,000 unalipa 180,000, nusu ya nusu, hii ni mikopo kausha damu kwa kweli. Na leo nimeisikia watu wanailalamikia kweli. Turudi serikalini, tujipange, tukopeshwe, turejeshe ili wote tuweze kupata mikopo hii kwa wakati. Lakini vile vile vikundi hivi mkiviunga vizuri, mkafata taratibu kule halmashauri, mtakuwa na nafasi ya kupewa tenda za kutoa huduma ndogo ndogo pale halmashauri. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitokeze, na serikali ngazi ya mkoa ipo kusimamia jambo hili kuhakikisha linafanyika kwa haki.
La mikopo kwa wanawake, vijana na watu wa ulemavu, tunatoa ni mikopo ya aina gani ambayo inakwenda kuongeza tija kwao, lakini pia kwa watu wengine. Lakini kama ni masuala ya ardhi, tunatumia ubunifu wa aina gani? Kama ni masuala ya kushughulikia na masuala ya ukatili wa kijinsia, lazima tuwe wabunifu. Kadhalika na kuweza kuweka mkazo kwenye masuala ya sayansi na teknolojia, kwenye masuala ya uvumbuzi pamoja na mambo mengine, ili kufikia dhana hii ya usawa wa kijinsia.